Unaniumiza.
Nakuumiza. Yule tu kakupiga kidogo. Ningekuwa na mimi nipo hapo, ningemwambia kupiga zaidi.
Mama inauma mama.
Hiyo hivyo.
Mama inauma.
Ndio ulichokuwa nakitafuta. Yule mtoto nimemzaa mwenyewe lakini bado namuogopa. Lakini wewe ndio husikii mwanangu.
Lakini mama taratibu.
Taratibu. Usikii mwanangu. Umenitelekezea mtoto. Tena bado tunaambiwa usikii. Huyo kaka yako acha akupige. Kwa sababu usikii. Mwanzo anajitahidi hata 1000 anaiacha, lakini wewe uliyezaa mtoto hata kumnani mtoto. Kumjali mtoto humjali.
Mama inauma.
Humjali mtoto. Mimi hilo usiniambie. Ndio uliko unayataka haya. Ndio uliko unayataka haya.
Unaniumiza mama.
Odi. Mambo Adela.
Mungu wangu. Tapata hela leo kweli? Si mkosi huu. Hivi wewe mimi nilikwambiaje wewe?
Adela, nisikilize kidogo basi. Sawa. Unajua Adela, mimi nakupenda sana. Ndio sababu ya mimi kuacha mambo yangu kuja kuonana na wewe, malkia wa moyo wangu. Unajua Adela, yaani nikikuangalia tu sura yako kwanza, yaani sura ambayo ina upendo ndani yake. Alafu Adela unastahili kuwa na mimi. Si unaelewa hicho?
Kwa mama unaonea huruma, mimi naumia.
Uchungu wa mwana tu nimekuchoma kwa ajili ya uchungu wa mwana, lakini hivi hivi nisingekuchoma.
Mama naumia. Mama naumia.
Unalia.
Nilishakwambia sikutaki. Hivi wewe Kiswahili ni kigumu eh? Usikii wewe. Kwani unaning'ang'ania mtu mwenyewe ni kapuku masikini huna lolote? Mimi nataka wanaume wenye hela. Unaweza kunihudumia mimi wewe?
Adela, unajua maskini pia ana haki ya kupenda. Hebu nisikilize basi na mimi Adela. Na mimi nahitaji kuishi maisha ya furaha. Ndipo nitakuwa na wewe Adela.
Nani kakwambia nina shida na upendo wa kweli mimi? Mimi nina shida na pesa. Mapenzi ya kweli kapenda maskini wenzio. Umenielewa?
Adela, yani mimi?
Tena ukome kunishika.
Taratibu.
Taratibu. Unaona raha?
Mama naumia.
Bado utaumia sana. Na nitamwambia kupiga vizuri kwa sababu unatusumbua. Mtoto umemtelekeza hapa, mtoto yuko nyumbani anatusumbua. Na wewe tena unakuja kutusumbua. Wewe unafikiri vipi?
Kama hauna kunguni wewe sijui. Hivi hujaniletea nuksi kweli humu ndani kwangu jamani? Nishakwambia sitaki ukanyage hapa.
Adela, taratibu basi, sio kila mtu ajue.
Unaongelea watu? Jamani majirani, huyu ni kapuku masikini. Yaani kumbe umeona umasikini unavyodhalilisha eh? Ungekuwa na hela ungekuwa unajiamini. Haujiamini. Unaogopa hadi watu kwa sababu apeche ya lolo. Tena utoke hapo usinitolee macho mimi hapa.
Adela.
Baba Oscar, habari yako?
Ama mbona sasa hivi?
Nimekuja hapa na mazungumzo kwa jambo hili moja. Mimba ulikataa, nikalea mwenyewe. Huyu mtoto pia Oscar unamkataa na kasha kuwa.
Kama niliweza kukataa wewe, siwezi kukubali mtoto. Ule mtoto sio kwangu na wala hafanani na sisi kabisa katika familia yetu.
Basi sawa, ni vizuri pia. Nilikuja kukujulisha hilo tu. Uwe na usiku mwema.
Usilazimishe ujinga usiofaa.
Sister. Safi, mbona usiku? Wapi tena saizi?
Matembezini.
Naona na wewe ndio unafika sasa hivi.
Si unajua tena mishemishe town sister.
Nashukuru. Na pia naona unaleta marafiki zako nyumbani kwangu. Huku unajielezea kuwa ni kwako.
Marafiki?
Tena wanakuita na wewe boss. Inakuwaje? Pasco.
Achana nao sister.
Niachane nao?
Ndio, nakupotezea muda kwa sababu
Pasco, unajua nimekutoa wapi mimi?
Sasa dada, unataka kwenda kufika mbali jambo
Sio nataka kufika mbali, unaleta watu wako wa ovyo nyumbani na kusema ni kwako mpaka wanakuita wewe boss. Kweli?
Sasa sister, unaanza kuleta habari gani tena?
Marafiki zako wakuniita mimi dada wa kazi. Wanavyoniona mimi ni dada wa kazi.
Jambo dogo unataka lifanye liwe kubwa. Achana nao, usifue makaburi dada yangu. Wewe achana nayo hayo.
Watanipotezea mimi.
Wewe achana nao.
Ngoja tuone kati ya mimi na wewe nani anapotezewa muda.
Kwa ndio umekasirika. Sister. Sister. Dada naye vitu vidogo tu ana mind masuala kukumbushana sijui tumetoana wapi wapi.
Tosha, nisikilize, ina maana ninachokiongea hakina maana yoyote.
Nataka niwahi kazini.
Yule ni mtoto.
Naomba unisikilize. Katika maisha yangu sitaki kushauriwa na sipendi kushauriwa kabisa.
Hujawahi kushauriwa na hutaki kushauriwa, lakini tambua yule ni mtoto.
Unapolazimisha yule mtoto aje kukaa hapa, unatafuta sababu za mama yake kuwa anakuja hapa kila siku.
Tosha, tushavuka huko sawa. Sasa hivi watu hawapo huko, Tosha.
Yule mwanamke mimi namjua, tena namfahamu vizuri. Mtoto akija kukaa hapa atakuwa anakuja hapa kila siku.
Hawezi kunisumbua, nisumbua kwa kipi?
Elena, naomba unisikilize. Mimi siko tayari yule mtoto kuja kukaa hapa. Kama utafanya maamuzi hayo wewe, basi ni wewe, lakini mimi siko tayari.
Haina shida. Mimi ni mama.
Lakini kwa nini unalazimisha?
Sio kwamba nalazimisha, ni mtoto. Mtoto anakosa gani? Mtoto ana hatia gani yule? Kile ni kiumbe, ile ni baraka Tosha. Kuna watu wanahangaika, wanakesha makanisani kwa Mwamposa huko. Wapi wanahangaika watafute watoto na wanakosa. Unapata mtoto unamchezea. Unapata mtoto unakataa kumchukua.
Kwani wewe una nini? Mimi nishakwambia sitaki.
Tosha. Hebu achana na hizo zama. Sawa? Yule ni mtoto, ana hatia, hana makosa yoyote. Ile ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Tosha. Hebu elewa hili ninalokuambia.
Mimi siko tayari yule mtoto kuja kukaa hapa. Siko tayari kabisa yule mtoto kuja kukaa hapa.
Kama hauko tayari yule mtoto kuja kukaa hapa, basi mimi nitamchukua nitakaa naye. Mimi ni mama.
Kama utamfuata utajua wewe.
Namchukua na kuja kukaa naye. Ukirudi kazini utamkuta. Kila la heri.